Kwa upendo wa Mungu Baba na kusalimu kwa jina la Yesu. Mungu amependa tuonane kwa sababu ni yeye aliye na nukta ya kwanza na ya mwisho ya maisha yetu. Na sisi tumeonesha hamu kufika hapa. Haleluya. Tunaendelea mbele na somo yetu nzuri ambayo Mungu ametufunulia, na nina uhakika ya kuwa Mungu iko anakusaidia katika kuelewa nukta kwa nukta. Na tuko katika somo linalosema usiue, aina 12 za kuua kibibilia. Yaani tunapaswa tujue kila aina hiyo, na sasa tusiwe wauaji, na tena tusikufe, tusiuawe. Haleluya, amen. Usiue na usiuawe. Katika andiko letu la ingilio tunasoma na ili tuweze kuomba Mungu, Waroma 5:12. Kwa njia ya mtu mmoja dhambi iliingia katika dunia, na hiyo dhambi ikaleta kifo. Ni hivi vile vile kifo kimefikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, hili ni neno liliandikwa zamani, tulikuwa hatujazaliwa, lakini umekubali na kuruhusu tulifikie, na sasa tunalisoma ili tuweze kuelewa. Wewe ni Mungu, tueleweshi, kwa sababu wewe ndiwe mwalimu wa watu wako. Imeandikwa, tazama wote watafundishwa na Mungu. Umemleta ndugu, umemleta dada, ili tukue hapa kama mtu mmoja. Kwa maombi tumeomba, hatujui hata kuomba. Wewe ndiwe unajua haja zetu, wewe ndiwe ambao unajua kesho yetu na leo yetu katika umilele wako. Hivi mapenzi yako yako juu kuliko hata maombi yetu. Baba, ninakuomba sasa uzidi kunitumia mimi ni chombo chako kwa ajili ya kujenga wana na binti zako, kwa jina la Yesu, amen. Tulikuwa pamoja tukiangalia jinsi hakika mtu kukufa ilishakaingia, na ile kukufa kuingia, kuna kukufa inayoonekana kama ya kawaida, lakini kuna kukufa ingine kabisa si ya kawaida. Na ila kuna vile vile maajali mbalimbali ambazo ziliingia katika dereglement ya nature, mara moja maaksida zikaingia, alafu njia hizo tatu zinaonekana kama za kawaida, lakini vile vile kuko na maaksida zenye haziko za kawaida, zinatengenezwa katika ulimwengu wa giza, na zile nazo kwa maombi na imani tunazikemea na tunapata ushindi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Alafu kwa vifo vyovyote vile visivyo vya kawaida, tulienda kuona ya kwamba aina ya kwanza, mtu anaweza kuua jirani yake, wala mtu anaweza kuua ndugu yake, mtu anaweza kaua mtu mwingine wakati amemnyang'anya vitu vyake vya lazima. Basi maisha iko na vitu vya lazima, alafu ukimnyang'anya mtu, ukikamata rehani kitu kilicho cha maisha yake, umemuua. Haleluya, umemuua, umemuua, umemuua. Ndio maana wakati sisi tumeokoka tusiwe haraka ya kusezire sezire. Utasezire mtu kitu yake ya maisha ya lazima, umemuua. Na sisi ambao tumeokoka tusiunganishe maisha yetu na vitu, kwa sababu vitu vinaweza kuharibika, lakini sie tunabaki. Mtu akiunganisha maisha yake na gari, kwa mfano, siku gari itaanguka na inaharibika, wanamupa habari ku telefone, wanasema gari yako imeshaanguka na imeharibika sana, manake sana, naye anaharibika na gari na anakufa pale pale. Niko na baba moja alikuwa anaitwa Kihambambuka, alikala Goma. Kuvoluka ya kwanza ile, basi watu wakakimbia kimbia, ile wakaka na iko hapa Kanyabayonga hapa. Bakamwambia habari aseme, na we nyumba yako ilishalungula munani muvoluka. Akasema ati na mie nimelungula. Na kweli akakufa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Yaani hata kama umepata vitu aina gani, Hata kama Mungu amekufikiza upate sijue avion. Avion ni avion, weye ni weye. Kwa maana avion inaweza lungula, kwa maana avion inaweza haribika, lakini weye usilungule na nini? Na avion. Ile yenye uko nayo ni pikipiki, ile yenye uko nayo sijui ni parcel, ile yenye uko nayo sijui ni kila kitu chenye umepewa duniani kwa neema ya Mungu usikifanye kuwa uzima wako. Kwa maana siku kile kitu kitaharibika na wewe utafanya nini? Utaharibika. Ile ni jambo la maana sana. Mtu anaweza kaua jirani ndugu yake kwa kutumia kalamu na karatasi. Unaandika na ile maandiko iko mokifo ya mtu. Tukasema angalisho sana na ma SMS zenye tunafanyaka. Unaweza kuandika tu texto mekumbe unaua. Tulienda kuona kibiblia wazi ya kwamba aliyeua Uria ni nani? Ni Daudi. Na alimuua kwa njia ya nini? Ya kalamu. Aliandika tu barua na ile barua ikaenda kumuua. Hivi haiko vita njoo iliua Uria. Meni Daudi aliyeua Uria na alimuua kwa njia ya nini? Ya kalamu. Hivi sisi tunajua kuandika mabarua zetu tunaandika, tufanye angalisho. Ndio maana nilisema ya kwamba somo hili katika kila aina usipatikane ndani. Na kama unaweza kujipata basi unasema Mungu samahani, sitauaka tena. Haleluya. Amen, amen. Tuliona aina ya tatu kwa kurudia wale hatukukuwa nao. Unaweza kuua kwa kutumia silaha. Sasa pale ni silaha ambayo kuna kitu silaha nyeupe, arme blanche, kuna kuwa na silaha ya moto, arme à feu. Zile silaha zinaweza kutumikishwa kwa kuua. Lakini tulisema kibiblia wazi ya kwamba askari jeshi wanapewa kuua adui, na wanapoua adui hawafanyi dhambi. Lakini akiua mtu kwa wakati wa salamu amefanya makosa makubwa sana. Usimwange damu wakati hakuna vita. Ndio maana tuliomba jana na Mungu alishatusikia. Askari jeshi wetu wa Kongo watuchunge na mali yetu, wasingeliuaua raia, wala silaha zenye zimeinuka na kuingia huku na kule zisikuwe za kutuua bure bure. Haleluya. Yaani kwa imani na maombi tunafunga vifo. Inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Masasi inahuta inahuta, unasema mimi hakuna risasi yangu. Kwa maana risasi ni ya adui, mimi siko adui. Bwana asifiwe sana. Hivi tunaendelea kabisa, tunagusia aina ya nne. Aina ya nne ya kuua. Mtu anaweza kuua jirani yake, anaweza kuua ndugu yake kwa kushiriki mpango wa kuua uliopangwa vema kabisa. Frase inasema comploter. Yaani unaweza kuingia mkomblo ya kuua mtu. Unakubaliana na wale ambao walishafanya nini? Walishapanga, na wewe unaingia mwele mpango na unashiriki. Bwana atusaidie sana ili tusiwe washiriki wa makomblo za mubaya. Wakati tunaweza kuikala pamoja wawili watatu, sikiliza kama mwingine kunaongea nini. Kwa maana unaweza kujikuta ulishaenda ikala katika baraza ya watu ambao ni wauaji. Bwana tusaidie sana. Katika habari za Biblia tutakutana wazi ya kwamba kuna watu ambao walifanya mipango ile, walifanya makomblo za kuua. Yesu mwenyewe Bwana wetu alikufa par complot, bali comploter pour que bamuue. Mara na mara walikuwa wakikala, tufanyie huyu nini? Mwenyewe vraiment mishashangaza watu, huyu tumfanyie nini mtoto wa seremala huyu? Lakini situmuue. Banafanya makomblo. Na maandiko inasema mara na mara walikuwa wakipenda kumuua, lakini wakati yake haiyatimia, anachoropoka tu na wanamkosa. Mena walishasema wati hapa mara hiyo hata toka hapa, tumutupie na nini na majiwe. Hivi ataba comploter contre toi, hauwezi kufa kama Bwana hajaruhusu. Ile ndio kitu ujue. Banaweza kukupangia njama, lakini ujue kwamba ni Bwana aliye na funguo ili uweze kutoka kwa hii dunia. Amen, amen.
Tukisoma katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza, msomaji tutafutie Wafalme wa Kwanza sura yake 21 mstari wa 9 na wa 10. Wafalme wa Kwanza sura yake 21 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Bwana linasema hivi: akaandika katika barua hizi
Aha. Akaandika katika barua akasema nini?
akasema, tangaza watu kufunga na kuweka Naboti juu katikati ya watu, muweke watu wawili, watu wasiofaa kitu, wapate kumshitaki na kumshuhudia kusema, ametukana Mungu na mfalme.
Aha. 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 Ah. Mhm. Aha.
Kisha mumuchukue nje na kumpiga kwa mawe ili afe.
Wasikia?
Wazee na wakubwa waliokaa katika mji wake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika barua alizowatumia.
Aha. Alivyo achia pale. Yezebeli akafanya komlo ili Naboti afanye nini? Auawe. Alafu Yezebeli akatumikisha mara moja na barua, yani yeye aliua kwa double par complot na kwa barua. Yani wale ambao aliwaandikia wakakubali ambayo Yezebeli alifanya nini? Alikomblote, na wakashiriki pamoja na Naboti akakufa. Bwana tusaidie sana. Tukiingia katika historia ya nchi yetu Kongo, utakutana watu tu wanauawa par complotation. Ni complot tu. Watu fulani tu wanaikala na kusema lakini, na ujue ya kwamba hakuna mwenye hata hapa Butembo wakati unasikia batu baliingilia mtu balikuwa na balipanga tu, balianja fanya complot, bananja ikala, bananja panga na kisha banaenda execute na balishaka panga zamani. Bwana tusaidie sana. Na kutangazia wanaopanga kwa ajili yako hawatakupata kwa jina la Yesu. Ujue ya kwamba presence yako kuko wenye tu wanaichukiaka. Haukubafanya na kitu. Haukubafanya kitu, haukubamake rien. Ta présence les gêne. Kwa sababu ya hii hali ya mauaji. Haleluya. Historia ya nchi yetu inatuonesha jinsi watu waliuawa, wakina Patrice Lumumba waliuawa. Kuna watu waliofanya njama ya kuua, wakina Laurent Desire Kabila waliuawa, wakina Colonel Mamadou Ndala waliuawa. Basi tuseme nini? Kuua kwa njama inaonekana na inajulikana. Sasa mie na wewe tukishaokoka hatuwezi kuingia katika njama mbaya kama na zile. Na tukishaokoka hatuwezi kukufa kwa njama kama na zile. Bwana atatulinda. Tutakufa ikiwa ni Mungu ameruhusu. Aina ya tano ya kuua, mtu anaweza kuua ndugu yake, jirani yake kwa ulimi, masemi ya kinywa. Fanya angalisho na masemi ya kinywa chako, kwa sababu kusema yako neno, kuna neno ambalo linaumiza kuliko hata kofi. Ya unajikuta mtu amekuambia neno inakutesa moyo, omwatange likupa ngume. Haleluya. Alafu wapendwa, tujue ya kwamba Mungu alitupatia kinywa ili kiongee ukweli na ili kibariki wale wanaotusikiliza. Lakini ni wengi ambao wanatumia kinywa kwa kuua. Tafadhali sana, tafadhali sana, masemi ya kinywa chako uyachunguze sana. Hapa Goma kuna mama mmoja ambaye alisemaka tu, mtoto alikunyaka mboka yenyewe batakulia mo magharibi, akakutana waisha kunya, akasema kakufia hata kule basi.
Na kweli magharibi ile tu akamletea habari mbo mtoto wako walienda na jeku lake alishazama. Tena naongeza lia. Baka ulisema kakufia kule. Bwana tusaidie sana. Tusikuwe na sema sema maneno ya kifo. Mundimi zetu mkuwe uzima, mundimi zetu msikuwe vifo. Tuangalie Yeremia 18:18. Watu wa siku za Yeremia walimuua Yeremia kwa ndimi zao. Walimuua. Yeremia 18:18.
La Yesu Kristo.
Bwana wetu, amen.
Amen.
Amen, amen.
Wakasema, twende tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitapotea kuhani, wala shauri halitapotea mwenye akili, wala neno halitapotea nabii.
Wakasema nini? Aha.
Twende na kumpiga kwa ndimi zetu, kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote.
Kwa nini? Kwa ndimi zetu. Ingia mu Yeremia 9:3 na usote 8. Verse ya 3 na verse ya 8.
9 shairi la 3 na la 8 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Wanapinda ulimi wao kama ni upinde, ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika inji, lakini si katika uaminifu.
Aha. Aha.
Maana wanaendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana.
Aha.
Shairi la 8.
La mnane.
Ulimi wao ni mshale wa kuchoma na kuua, unasema maneno ya hila.
Ulimi wao. Aha. Ah. Aha.
Mtu mmoja anasema maneno ya salama na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni anangoja kumfanya vibaya.
Aha. Unasikia? Kinywa kusema uongo, ushuhuda wa uongo, kutunga maneno, kuchafua mtu. Basi ukanitungia maneno ya kunichafua, si unaniua? Haleluya. Unajua mdunia muko kitu moja inaitwa confiance, kuaminia. Mamangu mzazi, Mama Igo, ukakuwa unaniaminia, niko na weye confiance. Lakini mtu anaenda niuia kwako mu maneno yake, nitafika kwako siko tena kitu. Ile ni kuua. Ile ni kuua. Mkinande tunasemaka eritiririre. Haiko hivi. Ile kinywa yako unaongeaka nini? Unasemaka nini? Unanisemaka ko nini wakati uko na fulani? Na mie si vile nijiulize nasemaka nini? Bwana tusaidie sana. Tukue nasema nako vya mzuri, kwa sababu ile vinywa binaweza kugeuka mikuki ya kuuana. Amen, amen. Acha nitoe kwa mfano kenye kana banaka batu sana katika makusanyiko. Sio kisi tuko hapa na programu ya kusema bodi semene, basi mtu anafundisha semene. Unaweza shangala mtu anauliza mwenye hata ulikuwa ku maombi ya lendi mwenye hata fundishi yenga ni nani? Ni fulani. Ah. Bo. Sasa ule ye fulani weye anakufa muweye. Sasa kwa sababu anakufa muweye na wewe unapenda umuue na mwingine kwa maneno ya nini? Ya kinywa chako. Mimi siko obligé nikuwe baraka kwa watu wote.
Ndakuwa baraka kwa kila mwenye Mungu atanikutanisha naye. Me kama wewe hautaki basi bakia hivi. Na kama wewe hautaki acha kuniua mwingine. Sini amina. Kinywa. Unaweza fika kwenye kazi ya mtu unasema neno ya kifo. Tuko pamoja? Asante. Basi wapendwa wangu katika Bwana, tujue ya kwamba hekima ya Mungu ili uipate na midomo yako itengenezwe vizuri, kuwa msomi wa kitabu cha Mezali. Kwa sababu katika kitabu cha Mezali, kitabu ambacho kiko na chapitre 31, lakini kinakutaniwa bush kinywa hii inaandikiwa mara 48. Kinywa ayo peke, midomo mara 37, lulimi mara 19 mkitabu moja ya Mezali. Tusome basi Mezali 16:23.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Moyo wa mwenye hekima unafundisha kinywa chake na unaongeza elimu ya midomo yake.
Amen.
Maneno ya kupendeza ni kama sega la asali, matamu kwa nafsi na afya kwa mifupa.
18 verset 21.
18:21, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi, nao wanaoupenda watakula matunda yake.
Iko wapi? Aha. Kuisha maneno. Bwana atusaidie sana. Wandugu zangu, Mungu ametupatia kinywa, na kwa kinywa hiyo tufanye kazi ya kutabiri, ya kubariki, ya kuleta uzima. Maneno yetu yawe na chumvi, yagawe neema. Tuondoe mauti kwenye midomo yetu, kwenye ulimi wetu. Haleluya. Utashangala mtu anatoka kumaombi. Tumeomba Mungu. Unakamata plastiki yako ya sijui ya tomate, sijui ya bitika, unataka enda kuiuzisha, si ndio? Lakini tena mkinywa yako wewe peke unasema basi tuko yo bure, ndiko natembea tu basi wapi? Nero uko natembea unatafuta nini? Si uache. Si uache. Wewe peke muulimi yako unashita. Oh Yesu wangu. Kamata kwanza Wakolosai tutoke kukinywa, Roho wa Mungu atawaendeleshea mafundisho. Wakolosai sura 4 mstari wake wa 6. Colossiens chapitre 4 verset 6.
Sisi nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Masemo yenu yote yawe na neema siku zote, yakitengenezwa na chumvi, mupate kujua namna inavyowapasa ninyi kujibu kila mtu.
Aha. Yote yawe na neema siku zote, Na chumvi. Aha. Kujibu kila mtu. Yaani mtu akiandaa mazungumzo na wewe, unasikia, ukuwake na msikiliza mzuri ili upate kutengeneza majibu yenyewe utamjibia. Ndio maana Biblia inasema usiwe haraka kwa kuleta majibu. Haleluya.
Kuna wengi ambao wanajibiaka mbio mbio, hawayaelewa na chenye unataka sema, anajibia. Hapana, sikiliza mtu mzuri, ndipo utaweza kupata jibu la kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako itiwe chumvi kwa jina la Yesu. Mauti itoke kwenye ulimi wako kwa jina la Yesu. Uzima ukaigawe kwa maneno ya kinywa chako. Mtu anaweza kuua ndugu yake aina ya sita. Mtu anaweza kuua jirani wala ndugu yake kwa makusudi mazima ya moyo wake. Yaani anakuwa na hamu yeye peke peke ndani yake ya kuua. Na ile inatokana na kitu moja inaitwa chuki. Ukisikia mtu ambaye anasema nachukia, nachukia, ile chuki inaendaka karibu na kufa. Moyo wa mtu ikiwa ingali na chuki, chuki ni kinyume ya nini? Ya upendo. Na Mungu anataka tukue na nini? Na upendo. Sasa mtu yeye hana upendo, anayo chuki. Aha, ile chuki yake itamfikiza pahali pabaya. Na wakati ile chuki iko ndani, akifika kwenye wako na panga njama ya kuua, atakubaliana mara moja. Haleluya. Hivi wapendwa katika Bwana, kila mmoja achunguze makusudi ya moyo wake ili upendo ukae kwa wingi. Penda hata mwenye amekufanyia mabaya, upendo ya Mungu ndio inaweza acha usimtakie mabaya. Ni upendo ya Mungu. Kwa sababu amefanya mabaya leo, lakini kesho anaweza okoka. Unaona ile upendo? Na wewe bangelikuuwaka na huyo okoka, si uona mabaya yenye ulifanyaka? Basi kumbe haukuokoka. Yaani Mungu katika uvumilivu wake ndivyo anavyovumilia wabaya, na kwa ajili ya ile anaitwa mwema. Anapatia pumzi yake wazuri na wanini na wabaya, analamusha wazuri na wabaya. Na kwa ajili ya ile na sie tukue wema taswa pe kama itakuwa ve pursa basi au na sie na tumekuwa na tabia ya Mungu. Mtu anakufanyia ludega, mimi unajikuta ndani yako hautamchukia de telle sorte utiangele kufa hata mara moja. Ah, wewe njoo uko na uzima wake kwe. Hakuna mwenye na uzima wa mwenzake, na kwa ajili ya hii hakuna mtu mwenye anapewa ruhusa kumaliza uzima wa mwenzake. Katika nia na kusudi ya moyo, watu wanaendelea kuwa katika hali ile na wanafanya vituko na wanatimiza ile iliyo moyoni. Ndio maana chunguza sana moyo wako, chunguza sana moyo wako. Imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana mule mna chemchemu ya nini? Ya uzima. Na kwa ajili ya hii moyo wa mtu usingelikuwa na nini? Na makusudi mabaya ya kuua. Tukamate Herode. Herode aliposikia habari za mfalme kuzaliwa, aliwaambia waakili nini? Aliwaambia muende mpeleleze mzuri, mtakapoona mahali na mtakapomuona, na mie mtakuya niambia. Na mie mimi naenda fanya nini? Mimi naenda abudu. Lakini ndani ya moyo wake mlikuwa kwenda abudu? Ndani ya moyo wake mlikuwa kwenda uwa. Na ndio maana wakati aliona wamemdevie, akatimiza kilichokuwa wapi? Moyoni mwake. Akaamurisha watoto wao. Kwa maana ile neno aliisema kwa kinywa, eti naye ataenda abudu. Lakini moyoni anapanga kufanya nini? Kuua yule mtoto. Na malaika njoo vile aliambia Yosefu na Maria ati, oh hey, mkimbize huyo mtoto, sababu wanataka fanya nini? Kuya kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu alikufrape, na hiyo frape iko humu mudunia, na mami dolari zinaendaka, si vile? Na hakuna chenye tunapenda sawa lare. Juu lare na répondre kwa mabezo zetu zingine zote. Sasa wanakufrape lare, mama Justine, wanakufrape bien 5 balles.
Kabila kana kukulia tu mayele pa. Basi. Usipange uti kwenye ndakakutaka tu ndakauwaka. Hakuna. Hapana. Muombe tu aende aokoke, juu atashuhudia kati mimi nilikuwa ka frappe. Haleluya. Moyo wa mtu Mungu anauchunguzaka sana. Hata useme kwa midomo, hata useme maneno fulani kwa kinywa, me Mungu yeye anaangaliaka wapi? Ndani ya moyo. Hamie sipendake, hamie sikuwake, sawa. Me Mungu anaona ndani ya moyo. Ndio maana kwa ingilio ya somo tulisema kila mtu angelijitafuta ajijue kama vile alivyo ndani. Haleluya. Kama vile ulivyo ndani, usijitafutie nje, usitafutie ndani. Ndani. Juu mtu anayua kusema ati ninakupenda, lakini ndani anakuchukia. Ye mtu kulingana na uharibifu anayua ile, anawezaka ile. Tukamate aina ya saba. Aina ya saba ya kuua. Tuko tunaelewana, lakini ni enseignement d'affermissement, ni edification. Aina ya saba, mtu anaweza kuua jirani yake, ndugu yake, kwa kukataa au kwa udhaifu ya kuzuiza kifo wakati ana mamlaka. Mtu iko na mamlaka, akisema ndio ni ndio, akisema hapana itakuwa nini? Hapana. Sasa kuliko kutumia mamlaka ile kwa kuzuiza kifo, sasa yeye anaachilia na kifo kinafanya nini? Kinaingia. Mtu anaposhindwa kutumia mamlaka yake, basi anakuwa muuaji. Naomba Mungu siku moja mafundisho haya niyafundishake wa askari wa Kongo. Najua Mungu atanifanyiaka ile. Tukumbuke habari za Paulo. Paulo ili aende Roma, alienda na wafungwa wengine. Na bahari ilipochafuka kukaonekana askari mwenye anapenda auwe mara moja. Lakini mwenye mamlaka akasema hapana. Hapana. Akazuiza kifo. Tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 27 42 43. Matendo ya Mitume
Na tatu.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na shauri la askari lilikuwa kuua wafungwa.
Lilikuwa kufanya nini? Kuua wafungwa.
Mtu asiogelee na kukimbia.
Aha.
Lakini akida akitaka kuponyesha Paulo,
Aha. Akafanya nini?
Aliwazuiza wasifanye kama walivyokusudi.
Wazuiza
Akaamuru wale walioweza kuogelea wajitupe katika bahari wafike nchi kavu. Nao waliobaki wengine juu ya mbao na wengine juu ya vitu vingine vya merikebu.
Aha.
Na hivyo watu wote walifika nchi kavu salama.
Amen, amen. So unaona akida ni kusema tunaweza kamata tuseme komanda. Si vile? Akida maana yake komanda ndio mwenyewe iko mkubwa ya wale wengine wa askari. Kama ilikuwa section, kama ilikuwa askari ngapi, mimi mkubwa alikuwa pale, iko na mamlaka. Sasa walipoona wafungwa jinsi hali inakuwa, hawa wanataka tutoroka, askari mmoja akakusudia kubaua, lakini mkubwa kazuiza akasema hapana.
Mtu asipime. Muache bakuogelea baogelee, muache, muache, muache. Na balifani? Na baliachwa. Mpaka leo kwa hii dakika kuna walio na mamlaka ya kuzuiza vifo fulani fulani, lakini wakishindwa kuyatumia kifo inaingia na yeye ameua. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke habari za Yesu. Wakati Yesu alikuwa mbele za Pilato liwali, alisema nini? Haujui ya kwamba nina mamlaka ya kukufungua hapa na kuku. Lakini Yesu akasema hapana, hapa vyangu hivi hauko mwavyo, hauna uwezo hata. Bwana Yesu asifiwe. Mme alikuwa na anajijua kisi kuna mamlaka ya kuzuiza. Hivi wakati tuko na benye mamlaka hawayatumie kwa kuzuiza, njo vile tunakuwa katika hali ya ovyo ovyo, na njo vile vifo vinaendelea. Haleluya. Tukamate example ya magonjwa yenyewe ilitembea hapa, les virus fabriqués, Ebola, Corona. Sawa? Mlifataka sauti ya rais wa Tanzania ule mwenye alikufa kauli. Alikamataka mamlaka kama rais. Sawa? Hivi ndio maana tunapewa ruhusa ya kuombea wenye mamlaka ili waweze kutumia mamlaka yao kwa faida yetu, kwa kutulinda sisi. Wanapashwa, wanaweza kutuokoa au wanatuangamiza. Haleluya. Haiko mambo ya uficho, ni mambo ya wazi. Kama vita ina persiste huku, wanasema ni juu ya nini? Wanasema wakubwa wanakula nini? Rushwa. Sasa si maana yake wanatusakrifie. Bwana atusaidie sana, tuweze kuomba. Tuombe tukiwa na ufahamu, tuombe tukiwa na ujuzi. Haleluya. Amen, amen. Wapendwa katika Bwana, Mungu ametujalia neema ili tuweze kufunuliwa siri hizi katika maandiko, na tunazipana kwa kadiri vile tutaweza, lakini Roho wa Mungu aliye mwalimu wa kweli aendeleshe ualimu katika maisha yako, ili ujikute umekataa mauaji yote. Wewe hautaua na wewe hautauawa, lakini aliye na uzima na kifo mu mikono yake ni Yesu kwako. Tusome Ufunuo. Tusome Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza, sura moja, na tusome verse yake ya 18. Tusome.
1:18 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, ndiyo.
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele, nami nina funguo za mauti na za Hadesi.
Aha. Ndiyo. Aha. Nina funguo za mauti na za Hadesi. Ni nani mwenyewe na funguo? Ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Kwa ajili ya hii usiogope kukufa. Hata nataka zungumzia cha ulozi akose ni cha kesho kesho yake. Usiogope kukufa. Ambia jirani yako usiogope kukufa. Hakuna kifo yenye inaitwa kifo. Pale tunazungumzia kifo ya mwili, roho kutoka ndani ya mwili. Hakuna mwenye ataruhusiaka weye muamini, weye mtakatifu wa Bwana, ila Yesu peke yake. Ule njo iko na ile ruhusa, ule njo iko na ile mamlaka, ule njo iko na fungulo. Hivi bakomblote, bapange njama juu yako, usiogope. Benye unajua na benye haujui, usiogope. Silaha zimetengenezwa Bulaya na kubwa kubwa, na zingine zishanja itwa satambu, njo shetani.
Hata shetani walimtengeneza, hakutengenezwa kwa ajili yangu. Hapana. Haleluya. Maneno ya kinywa chako igawe chumvi, igawe neema. Na kila maneno inayosemeka juu yako ya kuleta kifo kwako, tunaishimamia, tunaishughulikia katika maombi ya leo kwa jina la Yesu. Tutaendelea kesho. Simama twende kwa maombi. Kesho jeudi tukiweza kusoma nyingine aina tatu au nne itakuwa vizuri hadi tumalize 12 yote. Aina 12 za kuua.